الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه ولا مثل ولا ند له ولا حد ولا جثة ولا أعضاء له، أحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله صفوة حبيبه، من بعث الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله صفة صحبه. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، واستفتى بالذي هو خير، وإن خير الكلام كلام الله. يقول الله سبحانه وتعالى تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla fi ula, ambaye anastahiki kushukuriwa kwa neema zake kubwa na fadhila kubwa juu yetu kama sisi wanadamu. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu, nabii wetu, mwalimu wetu, nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khaira khalqillah. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara thania vile ametuwezesha kupata mwezi wa Ramadhan na tumeanza kufunga kwa ajili imtithalan amri Allah Subhanahu wa Ta'ala bikauli ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi mliamini, mumelazimishwa kufunga namna walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Waqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote ambao kwamba atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutarajia ajiri au thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe katika yale madhambi ambayo kwamba aliyotanguliza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fadhila ambayo kwamba zinapatikana katika mwezi huu, ndugu Islam, ni neema katika neema, neematul kubra, ni neema kubwa katika neema zetu kwetu ambayo imetupata wengi ambao kwamba Ramadhani iliyopita walihitimisha na Ramadhani hii hawakuipata, na sisi ambao kwamba tumeipata tufanyie bidii kwa ajili ya amali nzuri ambao kwamba zitaweza kutunufaisha fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambao tuko ndani yake ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huda linnas, lengo la Qur'ani ni muongozo kwa wanadamu, ile ni iwe ni njia ya kusaidia mwanadamu ama muumini yule ambao kwamba anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala apate uongofu ambao kwamba utakaomfaida hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bayinati minal huda wal furqan, na ni ubainifu wa uongofu, na hakuna lolote ambalo kwamba limejificha katika Qur'an.
Hakuna lolote ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliacha ambalo lilikuwa na muhimu kwa mwanadamu. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ma farratna fil kitabi min shay, ndani ya hiki kitabu cha Qur'an ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha ndani ya mwezi huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakuacha lolote, lolote ambalo kwamba la kheri Allah alitubainishia, lolote ambalo kwamba la shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitubainishia. Faman shahida minkum shahr, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi mwandamo wa Ramadhani na afunge kama mwezi ulivyoandama juzi. Ndugu Waislamu, ulimwengu mzima wamepata kufunga kwa pamoja. Ni moja katika mambo kwamba tunajivunia kama sisi ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waman kana maridhan, ama yule ambaye kwamba atakuwa mgonjwa, mwezi umeandama lakini hali ya afya yake si mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'iddatu min ayyamin ukhar, ataweza kula ndani ya mchana Ramadhani, lakini atakuja kulipa hiyo siku, kwa sababu adhar, miongoni mwa udhur ambao kwamba zinaruhusiwa katika kula mchana Ramadhani ni maradhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yoyote ambao kwamba atakuwa yuko safarini au yuko na ugonjwa ambao kwamba kweli ni ugonjwa unamfikia mahala ambao kwamba hawezi akafunga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'iddatu min ayyamin ukhar, atakuja kulipa hiyo siku ama hizo siku akiwa safarini, basi atakuja kulipa baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anatuambia yuridu Allah bikum al-yusra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia wepesi. Si kwamba we ni mgonjwa lakini unajifinya, yani unaumwa lakini huku umefunga. Uislamu dinun mabniyun al yusr, Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengeka juu ya uwepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia wepesi katika ibada hii tukufu ya funga. Ama yule ambaye kwamba yuko safarini, safari ya mbali ambayo kwamba inafaa kasra ama kupunguza swala zake, vile vile pia anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya Qur'an kwamba anaweza kula na atalipa siku baada ya Ramadhani kuisha. Waltukmilu al-idda waltukabbiru Allah, ili tukamilishe idadi ya siku 30 ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ayyaman ma'dudat, huku kufunga ni siku chache. Kwa hivyo tukamilishe idadi ya siku 30 ama 29 kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofaridhishia funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walitukabbiru Allah, na mwisho wa kufunga tutatoa takbir baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile takbiratul Eid. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumkabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuongoza ama tuongozeni, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruya Salman al-Farisi anao qala, Salman al-Farisi radiyallahu anhu amepokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala khatabana Rasulu sallallahu alaihi wasallam akhira yawmin min Sha'ban. Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwatolea khutba mwisho wa mwezi wa Shaaban. Rasulu sallallahu alaihi wasallam alitolea maswahaba, hakutolea maswahaba peke yao, bali alitolea umma wao kuanzia wakati huo ila qiyami saa. Akasema nini Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, kad jaakum shahru adhim mubarakun, hakika umemjieni mwezi ambao kwamba wenye baraka, mwezi wa Ramadhani ambao kwamba tuko ndani yake. Ndugu Waislamu, furaha iliyoje katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ole wake yule ambao kwamba hajafunga, yule ambao kwamba hajafunga hana dharura, anakula mchana wa Ramadhani. Je, yuko katika picha gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba na akaambia umma wake wote, kad jaakum shahru mubarak, hakika imemjieni mwezi wa baraka. Baraka ziko ndani ya mwezi huu. Ukitafuta baraka zote zimekusanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anatuambia fihi lailatu khairu min alfi shahr, Ndani ya mwezi huu kuna usiku mmoja ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Qadr, anatuambia hivi, hakika tumeteremsha Qur'ani ndani ya mwezi huu, ndani ya usiku wa cheo. Na utajuaje kwamba huo ni usiku wa cheo? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Ibada ambayo kwamba utakayofanya ndani ya usiku huu mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ajir ama atakupatia malipo ambayo kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Faidi iliyoje katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi kawe ewe mu'min, ewe ndugu mfungaji, lau kama umediriki miaka zote, umefunga miaka 10 au miaka 20 au zaidi ya hapo, je, una ajira gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umri wako ni mchache, lakini siku ya kiyama utakuja amali ni nyingi, utakuja amali zako ni nyingi. Kwa nini? Kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya hiyo siku ya Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul mubarak, hakika tumeteremsha Qur'an ndani ya usiku wa cheo au wenye baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba shahru ja'ala Allah siyama faridhu wa qiyamuhu, mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kufunga ni faradhi na kusimama katika swala za sunna ni sunna, kuswali katika swala za tarawih ni sunna. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man qama fi lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye kwamba atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamsamehe madhambi yake. Waman kama, yoyote ambaye kwamba man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu Waislamu, hizo ni fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwa huwa shahru sabr, mwezi huu ni mwezi wa subra. Hamna mwezi ambao kwamba Muislamu anajifunza subra kama mwezi huno. Ni mwezi ambao kwamba Muislamu anakuwa na subra ya hali ya juu, anaona chakula chake cha halali kiko hapo, anaona mke wake wa ndoa yuko hapo, lakini yote anasubiri ibtighai marudhati llah, anasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba thawabu za subra ni nini? Ni janna. Wa thawabuhu wa thawabu aljanna wa sabru thawabu aljanna, subra thawabu zake ni janna. Inna Allaha yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia wenye kusubiri ujira wao bila hesabu. Hamna mja ambao kwamba anaweza kukadiria kiwango cha thawabu za subra isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia vile vile Mtume sallam, wa man fatara fi swaiman kana maghfiratan lidhunubi, yeyote ambao kwamba atakayemfuturisha mwezi wa Ramadhani huu, ukachukua Waislamu ama Muislamu wawili watatu ukamfuturisha, basi utapata ujira wako, utapata thawabu nyingi mno za yule ambao kama mfungaji pasi na zake kupungua. Ndugu Waislamu, yoyote ambao kwamba atakayemfuturisha mfungaji kwa kinywaji, kwa maziwa, kwa tende, wakati wa magharibi akaleta maji yake wafungaji wakunywe, akaleta tende yake Waislamu wakunywe, akaleta maziwa yake waliofunga wanywe na pia anywe, atapata ujira wao bila wao kupungua. Ndugu Waislamu, huu ni mwezi wa kutoa, huu ni mwezi wa kukunjua mkono wako, huu ni mwezi wa kuchuma. Waman yukru Allah qardan hasana, ni nani ambao kwamba anayemkopesha Allah ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ni nani ambao kwamba anatoa cha kutoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Qali ya Rasulullah, laysa kulluna yajidu ma yuftiru saim. Masahabu akauliza, ya Rasulullah, si kila mmoja wetu ana uwezo wa kufuturisha. Tuna wengine hatuna uwezo hata kupata maziwa, tuna wengine hatuna uwezo hata kupata tende. Ya Rasulullah, hizi thawabu tutazikosa? Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hata sharbatul ma, hata kama ni hata ni maji, kila mtu anaweza kufikia maji, kila mtu angalau, hata kama umeshindwa, lakini maji kila mtu ana uwezo wa kuipata, kwa yule ambaye kwamba atakuwa na nafasi ya kuipata. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba kwamba using'ang'ane na makubwa, ukiwa na maji yako peleka Waislamu wakunywe iftari yao, utapata thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman saka swaiman sakahu Allah min hawdhin sharbata ladma ba'da hatta yadkhul aljanna, ni yeyote ambaye kwamba atakayemnywesha mfungaji akampatia maji ya kunywa, maziwa, tende, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atampatia maji, kinywaji ambacho kwamba hatapata kiu tena. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba kila mtu atahitajia msaada, kila mmoja atahitajia maji, atahitajia msaada wa aina fulani. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atakayemnywesha Muislamu maji tu, maji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia katika haudh, kisima cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinywaji ambacho kwamba hataweza kupata kiu tena mpaka ingie janna. Wa huwa shahru awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhirahu itqu minan nar. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanzo wa mwezi wa huu wa Ramadhan, mwanzo wake ni rahma, na katikati yake ni maghfira, na mwisho wake ni itqu minan nar, kuacha huru na moto. Ayuha almuslimun, ndugu Islam, man lam yatub fi Ramadhan famata yatub, yule ambaye kwamba hatatubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, lini atatubia? Yule ambaye kwamba hatatoa kwa ajili ya kufuturisha Waislamu, lini atatoa? Yule ambaye kwamba hataswali akashikamana ibada ya swala tano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lini tunamtarajia mtu kama huyu ataweza kuswali? Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah radhiyallahu anhu anatusimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irtaka almimbara, alipanda mimbar, faqala amin amin amin. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar, na katika hiyo mimbar akasema amin amin mara tatu, jambo la kwamba halikuwa kawaida. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ma kunta tasna hadha, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona umefanya hivi? Si kawaida yako ya Rasulullah. Kawaida ya maswahaba hawakuwa wananyamazia, wakiona lolote ambayo kwamba hawalijafahamu automatically wanarusha swali kuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awape ufafanuzi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfun abd dakhala al-Ramadhan falam yughfaru lah. Raghima anfun abd, hakika amekoseshwa kheri yule mja ambao kwamba imeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na hakupata nafasi ya kusamehewa. Ramadhani ndio hii tuko ndani, bado mbichi mno, lakini nafasi hii ambayo kwamba tumepewa hii golden chance ya kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa na madhambi tuyafanyayo, Ramadhani hii ikaisha bila kusamehewa. Jibril akamjia akamwambia, sema amin. Yani amehasirika, amekosa kheri, amekatika pua, yani mfano wote ambao kwa Mtume sana aliutolea. Yule ambao kwamba Ramadhani tulio ndani ukaizemea, ukawa mvivu, swala ya tarawih huswali, tarawih huswali, swala za jamaa kwa wakati huswali, Mpaka Ramadhani ikaisha, hii chanzi ya kusamehewa usipate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Ni maneno ya Jibril. Mtume sema akaitikia amin. Huyo mtu atakuwa amepata hasara mno. Alipopanda katika step ya pili, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba raghima anfun abdun adraka walidayhi, raghima anfun, hakika amekosa kheri, amekosa fadhila yule ambao kwamba amewapata wazazi wake wawili au mmoja katika wao na asipate nafasi ya kusamehewa madhambi. Umejaliwa kupata wazazi wawili, ima mama ama baba ama watu wawili, lakini usiwahudumie, usiwafanyie kheri mpaka ukafa bila hawa wazazi wakawa wananong'oneka kwamba mwanetu hatusaidii. Ramadhani hii ndio hii imeingia kumnyoshea wazazi wako chochote ulicho nacho, huwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaambia na Jibril, kul amin, akaambia sema amin, huyo kweli mja atakuwa amekosa kheri. Amin ya tatu, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atani Jibril, alinijia Jibril akasema kwamba yule ambaye kwamba man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, akasema yule amekhasirika, raghima anfun man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, hakika amepata hasara yule ambaye kwamba nimetajwa mbele yake, yani jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likatajwa mbele yako ukalisikia, ima kwa redio au kwa mahali popote pale, na ukanyamaza bila kumswalia, hakika mja huyu amepata hasara. Kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amri wajib. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, fa ainama kuntum fasallu alayya fa inna taslimakum tablighuna haythuma kuntum, mahali popote mtakapokuwa mswalieni kwa wingi, hakika salamu zenu zinanifikia. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, fa kaifa, vipi ya Rasulullah, vipi salamu zitakufikia wakati ablaita, na hakika wewe utakuwa umeoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha harrama ajsad al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mili ya mitume kuliwa na funza. Vipi Rasulu sallallahu alaihi wasallam khairi khalqillah, vipi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi khalqillah, vipi yeye anaweza akaliwa na funza Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo Mtume akasema kwamba yule ambaye kwamba ndiye atakuwa ni bakhili. Akauliza Mtume sema, akauliza atadruna man huwa al-bakhil, je, mwajua bakhili? Mwajua bakhili? Ala bakhilu huwa alladhi idha dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule mtu ambaye kwamba anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hamswali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume akasema amin. Dua tatu hizo. Dua ya kwanza kuingia Ramadhani, ya pili kupata wazazi, ya pili kupata wazazi, ya tatu ni kunyamaza wakati anapotajwa mbora wa viumbe Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia fadla an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallama qala azza wa jalla, katika hadithi al-Qudusi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amali ibn adam lahu illa siyam, kila amali ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametujulisha ujira wake. Ukiswala swala ya jamaa ametuonyesha, ukienda haja ametuonyesha, kila kitu ametubainishia, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, hakika funga ni yangu, wa ana ajzi bi, ni mimi ambao kwamba najua nini nitamlipa mfungaji. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine ni kwamba taraka, amewacha shahwatahu, amewacha matamanio yake, wataraka vile vile ameacha chakula chake na kinywaji chake, min ajli asyamu li, funga ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Funga ni sira ambayo kwamba iko baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua ni nani kweli amefunga uhakika wa kufunga. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba asaumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye ambaye kwamba najua nitamlipa nini mfungaji. Akasema fa inna, Mtume sasa akasema kwamba fa idha kana yawmu sawma ahadikum fala yarfud wala yaskhabu wala yajhal fa in shatama ahadun au qatalahu falyakul inni saimun inni saimun marratayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu ya mfungaji anatuambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, anapokuwa mmoja wenu amefunga kama tulivyofunga hivi, somo yetu hii ya faradhi, Mtume anatuambia fala yarfuth, usitamke maneno mabaya. Araftu lahu maanain, rafti na maana mbili. Raftu almaana aljimaa, ile kuingilia tendo la ndoa katika mwezi wa Ramadhani ni haramun, ni haramu katika mambo kwamba yanafunguza. Au yarfudh, kutamka maneno machafu, kuongea maneno ambayo kwamba ya aibu hali umefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni makosa. Kwa hivyo anapokuwa mmoja wenu amefunga, wala yaskhab wala yajhal, basi asiwe mwenye kushout kila wakati. Kuna watu wana tabia kama amefunga, mtoto akipita mbele yako, toka mbele yangu, hujui utaniharibia saumu yangu. Yani kila wakati ni kushout, kila mahala anapoenda anajitangaza amefunga. Saumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo myote ambaye kwamba atakayekuletea ubishi anataka kupigana na wewe, Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwambie, jamani, ndugu yangu, sitaki ugomvi, mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi nimefunga mara mbili. Akasema kwamba walladhi nafsu Muhammadin biyadi, Mtume anaapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa ni jambo kubwa. Walladhi nafsu Muhammad biyadi, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko ndani ya mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mtume anaapa? Yeye ni aswadikul amin, yeye ni mkweli mwaminifu. Nani atamsingizia kwamba yeye amesema uongo? Lakini anaapa kwa ajili ya kusisitiza jambo hili. Anasema nini? La khaluf fami saim atab inda Allah yawm alqiyama min rihi almisk. Anasema kwamba harufu ambayo kwamba inayotoka katika kinywa cha mfungaji, ambaye harufu ile si ya kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, ni nzuri mno kuliko marashi ya miski. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tuambia, waliswaimu farahatan, mfungaji ana furaha mbili. Mfungaji ana furaha mbili. Sisi wafungaji tuna furaha mbili kama alivyotuambia kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusikize ni gani hizo mbili. Idha aftara faraha bifitri, anapofuturu wakati baada ya kukaa na njaa na kiu, inapofika jioni akawa anaona tende au maji au maziwa, furaha inamjaa mfungaji. Alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, e Mwenyezi Mungu, nimefunga kwa ajili yako na riziki yako ninafuturu. Anasikia raha wakati anaposoma dua kama hii, anasema alhamdulillah, siku ya leo imeisha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somo zetu inshallah. Na faida na furaha ya pili ni ile furaha atakayopata wakati wa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha laka rabbahu fara bisawmi, ile siku ya kiyama atakapokutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo tutakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu ambaye alikuwa ni mfungaji atafurahia funga yake, kwa sababu katika funga kuna mlango unaitwa Rayyan.
Na mlango huu wa Rayyan ni mlango khasatan lilsaimin, ni hasa kwa wale ambao kwamba wafungaji, hata ingia yote isipokuwa mfungaji. Ile siku ambayo kwamba atakapokuwa anaingia atafurahia. Mwenyezi Mungu atamwambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na mkunywe namna mlivyokuwa mnajikaza, mna sacrifice katika maisha ya duniani, mnashinda na njaa, mnakaa bila chochote, basi furahini katika hiyo siku. Kwa hiyo furaha hizo mbili ndizo ambazo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mfungaji anapata hizo furaha. Ndugu Waislamu, hizo ni fadhila kubwa ambayo kwamba sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lazima tukimbilie, watu wazizembee katika fadhila hizi ambazo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an was sunnah wa nafa'ana bima fihima min ayati wal hikma innahu jawadun karim wastaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukri lahu wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shani wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul ad-da'i ila ridwan sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum watamassaku bikitabillah bikitabi rabbikum fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa darul bid'a wal muhdathat fa inna sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Ilzamu jama'atul muslimin fa inna yadullah ma'al muslimin wa man shadda anhum shadda fi an-nar. Thumma alama anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum biamrin bada binafsi faqala inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa ar-rashidin al-mahdin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati wa an tabi'ina wa tabi tabi'in ridwan Allah ta'ala alayhim ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wa anna ma hum bi'afwika wa karamika wa ihsanika ya arhamar rahimin. Allahumma izil islam wal muslimin, Allahumma izil islam wal muslimin, Allahumma izil islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da din. Allahumma ansur juyush al muslimin fi masharik al ardh wa magharib ya rabbil alamin wa ghafir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل وإحسان ذي القربى وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.